Na waziri wa mazingira Soipan Tuya amezindua sekretari ambayo inafanya mipango ya maandalizi ya kongamano la hali ya anga mwezi Septemba atakayofanyika humu nchini. Akizuru afisi za sekretari hiyo hapa jijini Nairobi, Waziri Tuya amesema kuwa kongamano hilo ambalo litawaleta pamoja zaidi ya wajumbe 10,000 linatoa nafasi kwa kufanikisha maagano ya udhibiti wa mabadiliko ya tabia nchi na kufaidi Afrika nzima. Rais William Ruto na Rais wa Comoros Ali Assoumani pamoja na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Musa Faki wataongoza mkutano huo.
The summit will be unique and special as it will be the first of a kind where all African heads of state and governments are convening under the umbrella of the African Union dedicated to climate discussions. His Excellency President Ruto is clear that the summit will chart a green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization catalyzed by financing that is accessible, adequate, and affordable. A key outcome from the Africa Climate Summit will be an African Leaders Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action.
In Europe and at the global level, the leaders are already talking about the summit in Africa. You know how it works diplomatically. Then in all the meetings, it comes up as an issue. Oh, what about this? And who will go, and etc. So the buzz is already out there, and it needs to be, because again, 4 months is a very short time to pull it off. But we are confident you will do it.